Job. Watu wako job.
Sheshe oda usio.
Wapi hapa?
Matondoni hapa tuko Matondoni.
Kabisa.
Sheshe.
Sheshe.
Oda.
Maana sheshe oda nini?
Sheshe oda yani kila siku yani tunakula sheshe sisi.
Sio?
Ah.
Ah.
Hata ukipanda utaona
Ah, watu wanakuambia kila
oda, sheria sheria na sheria haipingwi, au sio?
Kabisa. Ashasema huyo. Ah. Watu wanasema every day is a holiday. Ah. Ah. Huo ndio msemo wao. Every day is a holiday. Sawa sawa.
Kama wata
Vipi? Mzima. Hali yako?
Nzuri.
Chonjo. Chonjo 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 chonjo. Ona masamaki hao, ona watu wako job bwana. Nikiambia watu wako job, watu wako job. Ah, watu wako job. Kama mawili matatu bwana.
Sheshe oda bwana, ini ndo Matondoni karibuni.
Au sio? Au sio? Ah. Shoka na haya. Ona vijana wako job bwana. Watu wako job tu hapa. Namkumbuka mzee wangu, sio jamaa? Kabisa, sheshi hoja eh? Ah. Sasa kwa hivyo inshallah tutawatembeza katika mtaa wa Matondoni inshallah.
Si mtaa bwana.
Ni mji wa Matondoni.
Huu si mtaa, ni mji bwana.
Tutawatembeza katika mji wa Matondoni inshallah.
Salamu alaikum.
Hapa ndo kizazi cha Alfadhilatu Sheikh Abu Shuraim kilotokea
Vipi yote?
Sio mji wana kijiji cha Matondoni.
kijiji.
Mji jiji ile bwana, jiji la Matondoni.
Kijiji hichi mji gani? Kijiji cha Matondoni.
Kijiji vipi? Wewe uliona lilivyokaa
Kijiji miongoni mwa vijiji vya Lamu.
kijiji ubadilike kikawa jiji kutokamana na albina
Na nini?
Sasa nimesema Masjid Naim ile ni tauhid bwana.
kumbadilishwa jina.
Ndio Naim ni tauhid madrasa.
Kwa hivyo inshallah stay tuned with us, tutawazungusha na tuonyeshe kijiji cha Matondoni. Popo.
Tena time ya sheshe oda naona tukutuanza na pale. Maanake naona fujo fujo tuwe kabisa. Mbona kuna sheshe? Ala, asalamu alaykum. Vipi hali? Salamu alaykum. Asante bwana. Furahi kuona bwana. Yote salamu alaykum. Alhamdulillah, vipi hali yako naye?
Assalamu alaikum.
Nashukuru alhamdulillah. Haya. Vipi? Mambo safi. Jamaa jambo.
Assalamu alaikum.
Inshallah khair. Sasa tutaanza kuingia hapa. Hii ndio nyumba tulizaliwa hapa, mimi nimezaliwa hapa.
Twende mama, songea bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko na Abu Shuraim hapa,
Vipi hali jamaa? Inshallah khair.
Chief wa Matondoni Muhammad Omar Muhammad almaruf Big Fish. Inshallah. Almaruf Big Fish.
Uweze kutuambia chochote kuhusu utendakazi wako, jukumu lako hili la uchifu, labda changamoto ama mafanikio?
Mashallah. Wallahi Mwenyezi Mungu ndio wa kushukuriwa, sifa zote ni zake, kwake yetu tegemea na kwake yetu taka msaada. Wallahi wajua mustakabala wa muamala na kukubaliana na jamii huwa lazima kuna mapendekezo na huwa kuna na changamoto, na mara nyingi changamoto huwa ni nyingi, kwa sababu jamii, hata ukiwa ndani ya nyumba, ile changamoto unayopata pale nyumbani basi huwa ni sawa sawa na ile changamoto ya ujumla katika jamii. Waila sisi hapa ni watu wamoja, kabila moja, uhusiano mmoja, undugu mmoja, wa pale mengia pale na wa hapa mengia pale. Basi huwa ni rahisi kuweka naswaha na mustakabala wa kuelewana katika kazi zangu.
Yani matatizo yanakuwa sahali.
Matatizo huwa yanakuwa sahali, waila yakitokea juu, basi kwanza huanza na maamiri wale wa katika manyumba ama katika zile koo za niaba za familia, mfano tuko wakaeka sawa zile taratibu na matatizo, basi yakaondoka. Wallahi lengo langu na shabaha mara nyingi huwa mustakabala wangu sipendi yale matatizo yetu yatoke yaende mbele, nje nje. Na nje ni kwa kwamba utayatukua uyapeleke mfano kama polisi ama kesi kama za mamama uzitukue uzipeleke kwa kadhi, ama kesi za watoto uzitukue uzipeleke kwa baba watoto, niseme children office. Hiyo kwangu mimi naita ni aibu kulingana na, kwa sababu asilimia 99.1 sisi ni mandugu hapa na huwa tunaoana kindugu, na Matondoni ni Waislamu kwa ujumla wote.
Kituo cha polisi hapa ama?
Wallahi hilo moja ilikuwa ni kwangu mimi najivunia Kwamba mimi sina kituo cha polisi hapa, wa ila nilifungamanisha, na si kwamba jisifu, ingawaje wahalifu wako, na huwezi kwenda mahali ati usikose mwizi wala usipate drugs ziko, lakini twenda nazo kwa mifumo na tumezibana kwa mifumo mpaka huwezi kuzisikia, kwa sababu mpaka mwisho mimi jina langu lingine na mimi sikuambia huitwa Mwandazimu.
Sana.
Unajua manake wanafanya wazimu siku mimi wasipendi mtoto azunguke. Wachana na mtoto wa kike, hata wa kiume akiwa hata hajakuwa na umri wa kukubalishwa kutoka usiku. Na ikiwa mimi itakuwa nimekosea, basi Qur'ani itakuwa imenena urongo. Kuna katika Suratul Nur bana, si ndio? Kwamba kuna muamala wale watoto wadhibitiwe ifikapo pindi fulani. Kwa hivyo hizo hapa si rahisi kuzipata inshallah. Waila ziko na watazitibu sisi kimatibabu ambayo ya kienyeji inshallah.
Ulichokizungumza kile cha kwanza kuhusu masala ya kudhibiti yani hali ya watu wetu wakati wanapokuwa katika yani mivutano wasiende nje. Hili ndio jambo hasa sahihi ambalo kwamba hata sisi tulipigania. Ni aibu. Na leo ukiangalia angalia hivi sasa tulikuwa Lamu, kuna msikiti wa Anisa ule ambao hivi sasa umekwama, ambao kwamba lau kama kungelipakana suluhu kati yetu sisi haingelifika kule kotini, ungelikuwa msikiti wajengwa, lakini umekwama kwa muda mrefu kwa vile kuwa kulikosekana suluhu baina yetu sisi. Kwa hivyo ni kazi kubwa sana mnayoifanya nyinyi machifu na wale walioshikilia kina Sheikh Mahmud, ambao kwamba kazi ni hiyo hiyo kwa upande wa makadhi, ambao kwamba manake kesi ikiwa kabla haijafika kwa makadhi, wao ndo wana CIPK kule Mombasa, kina SUPKEM wanajaribu kufanya hivyo. Basi tukupongeza juu ya hilo, tukupongeza, asante sana bwana. Bado tuko Matondoni ndugu zangu watazamaji wapendwa, na mji huu ndo mji ambao nimezaliwa ndani yake na nina mengi ya kuzungumza kuhusu hapa, ndio maana hata sizungumzi kitu, manake nikisema nianze kuzungumzia yani mambo ya hapa, manake ni kuanzia nizaliwe, tarehe itakuwa ni ndefu, video itakuwa ni mrefu na wakati utakuwa ni mrefu, na hatuna wakati. Inshallah tutapanga kipindi nije Matondoni. Ndio maana nikija wasizungumzi sana, kwa sababu sijui nianze anga gani. Nilipokuwa nikisoma madrasa, nilipokuwa nikienda baharini, kuna matukio mengi ambayo kwamba yafaa. Kila ninachokiona nikiangalia ule msikiti huu ndio tayari nitaanza kuzungumza mambo mengi, sio kitu, mambo mengi.
Nakumbuka kitu.
Tarawih tulikuwa tukiswali hapa, tulikuwa tukipanda juu kule wakati wa adhani.
Kizunguka usiku Ramadhani.
Nikikumbuka kisa kimoja, tukisika kuadhiniwa tulikuwa tukija tukipanda juu, tukija kupokea ile nini ile ashhadu an la ilaha illallah.
Ulaji.
Sasa mwenye kuadhini ashashuka, si tukabaki juu, jamaa akafunga mlango chini kwa ndani, tukafunga. Sasa kuna mtu mmoja, kuna yale makopo kuteremsha maji kwenye birika, akatia mdomo, sasa akawa haiti apija asoma ile dua ashhadu an la ilaha.
Sana. Uita. Kuna simu hapo.
Sasa watu watafuta huku, sauti hiyo toka wapi? Fujo. Wakagundua toka juu, wakija mlango mfungwa. Sasa ona visa ni vingi, ni sisi tulilofunga,
Sasa walifunga nyinyi wale wanatoka na ili kusumbua watu tu.
si mimi, lakini sijui ni katika sisi alikuwa anataka kufunga.
Basi
Mimi nimo, lakini
umo asitoe.
sasa mambo ni mengi ya kuzungumza. Kwa hivyo tutapanga kipindi tuje nifanye kazi hiyo tu, twende skuli tukawaelezee tarehe ya skuli kule, twende hospitali tukaelezee tarehe ya hospitali. Mambo ni mengi, lakini hatutaweza kuyafanya leo kwa sababu tumekuja kwa haraka na tumefuatana na kadhi wetu atakurudi zake Mombasa, na wote hawa atakurudi zao Mombasa kwa sababu ya kazi, na saa hii ni saa 6.
Asante.
Na tuogopa tusi tukachelewa tukafungiwa gamba pale tuka hatuwezi lakini inshallah tutapanga siku nije Matondoni nielezee mambo mengi ambayo kwamba ni ya faida.
Gamba bana.
Changamoto zile lakini ni kidogo, lakini manufaa ni mengi. Inshallah tutakuja kueleza mambo ya malalande, mambo ya samaki tulikuwa tukienda tukivua na ala kuli hali, mambo mengi sana inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.